Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa ya kwanza ya tarehe 2 mwezi wa 9 Shahr Ramadhanul Mubarak Hijrian mwaka 1444. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwenye kikao chetu cha leo ni kuunga tulipoacha katika tafsiri ya Qur'ani tukufu katika juzu ya 30. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kutafsiri kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Adiya, Al-Adiyat. Nafikiri tukizihesabu hizi ni sura 16 kuanzia suratul Fatiha mpaka wal Adiyat dhabhan. Alhamdulillah, tukaonelea tuunge suratu Zalzala, hii silsila tuimalize. Na hamu yangu kusema kweli, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe na atuwezeshe sote. Hii juzu mimi hamu yangu ni niimalize, lakini sasa kwenye kumaliza mpaka kwa kadhaa ya Mungu na kadari yake, kwa sababu tulipoanza kuitafsiri suratul Fatiha mpaka kufikia suratul Adiyat, sura 16 hizo, nafikiri imepita karibu miaka miwili. Mwaka uliopita hiyo ilipita ne tahfash za corona zikaharibu haribu kila kitu, lakini hazikuharibu. Qadara Allah wa ma shaa faal. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutashika suratul Zalzala na tutaangalia aya baada ya aya yale yaliyokusanywa kwenye aya hii. Lakini kabla sijaingia kwenye mukaddima na madakhal ya kuingia katika sura, kwanza natukua fursa hii tukufu adhim kumshukuru Mola, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ilikuwa ni nia yangu niirudie hii tafsiri, na leo nimekaa kwenye meza nimeichangaza hii sura, kuitafsiri, kuimaliza na kutoimaliza, Allahu alam. Lakini kwanza shukrani zangu namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwa hiki kiwango kichache cha ilmu nilionayo, kiwango kichache cha ilmu nilionayo. Nataka mukadima wangu kwanza uwe huo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, nikifanya i'tirafu, nikikubali ya kwamba kwenye kiwango nilichonacho kidogo cha elimu alichoniruzuku Mungu, wako wenye viwango vikubwa sana vya kielimu, lakini naweza kutanganya kwenye hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Juu ya kila msomi kuna msomi wa juu zaidi. Kwa hivyo watu wamepitana viwango. Lakini angalia, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Subhanallah, kwa mujibu wa 150 Suratu Fatir, kama sikukosea, hebu hakikisha, Fatir 150, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama utitum minal ilmi illa qalila. Suratu Fatir habibi, mafhum? Wama utitum minal ilmi illa qalila, elimu muliopewa ni chache sana. Intabi, elimu muliopewa ni chache sana. Na Mwenyezi Mungu amesema wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Je, hawa venye viwango vya juu kabisa vya kielimu wataka kunambia wametoka kwenye 150 Fatir? Alis kadhalik, wama utitum minal ilmi illa qalila. Angalia, wama utitum minal ilmi illa qalila, venye viwango, wenye madigrii kwa hisabu yake, wenye magister, wenye madoktora na viwango zaidi ya hapo, billahi alaik, wote wameingia kwenye wama utitum minal ilmi illa qalila. Upana na ukundufu na kikomo cha ilmu mchake Subhanahu wa Ta'ala. Mfano huu naweza kuupiga kwenye Qur'ani tukufu katika aya inayosema hivi: ya ayuhan nas. Hii ndiyo ambayo katika sura Fatir, wama utitum min alilmi illa qalila, haiko katika sura Fatir. Suratul Isra 85, barakallahu fik. 155 ndio sura Fatir ambayo naifanyia mukarana na hii aya. Mumenielewa ndugu zangu katika imani, na nataka mulipulike vizuri sana. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wote wameingia kwenye wama utitum min alilmi illa qalila. Mfano wake ni kama hii 150 Suratu Fatir. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhan nasu, enyi watu, intabih, ya ayyuhan nasu, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafukara kwa Mungu, nyinyi vahitaji kwa Mungu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi tajiri mwenye kuhimidiwa. Kabla sijaimaliza aya, aliposema ya ayyuhan nas, matajiri si katika watu. Angalia, ya ayyuhan nas al-aghniya'u minan nas wal fuqara'u minan nas, matajiri ni katika watu na maskini na mafukara ni katika watu. Wote wameingia kwenye ya ayuhan nas. Nenda mbele, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafukara kwa Mungu, nyinyi ni mafukara kwa Mungu. Mabilionea, matrilionea na hisabu nyingine ambazo sizijui zaidi ya hapo, wote wameingia kwenye umumi antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Subhanallah, ina maana tajiri wa kipekee ni Allah tabaraka wa taala. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Tena angalia ukwasi wake na kujitosha kwake, yasha yudhhibukum, sema akitaka Mungu aweza kuondosha nyote, wayati bi khalqin jadid, akaleta kaumu nyingine mpya. Hapa kusema in yasha yudhhibkum wayati bi khalqin jadid, almuluk, albawab, alwuzara, alaghniya, alathriya, alfuqara, aldhuafa, wote wanaingia hapo. Akitaka Mwenyezi Mungu ataondosha mbali nyote, wayati bi khalqin jadid wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mungu si zito kabisa. Hii aya nimeiunganishia na pale wa fawqa kulli dhi ilmin alim Wama utitum min alilmi illa qalila, vangaveko wakoweko kwenye viwango vya hali ya juu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Subhanahu. Qala alfajir alkafir, fajiri mmoja kafiri yule alisema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mwanadamu ndivyo alivyo, kukeuka mpaka kwake kufikia kiwango hiko, mpaka kutaka kuonyesha yeye kumzidi Mungu. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, akasema hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin. Na hapa ilikuwa muungano wa Mungu kusema amesikia haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafichiki na neno linalonenwa na yoyote, likiwa zuri likiwa bovu, ama kitendo chochote. Angasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Hatta kwa hivyo, ala kulli hal, kwa viwango vyovyote sisi tunaregesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru thani, mimi natoa shukrani zangu za dhati wallahi kuwashukuru wazazi wangu wawili. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wangu wawili wao ndio sababu hata mimi kufika hapa nilipofika. Kwa nini nisikumbuke fadhila zao? Kama hawakunizaa, ningeweza leo mimi nazungumza mbele ya hadhara hii na kwenda kuzungumza pahala popote? Alaysa kadhalik? Ni kwa sababu wazazi wangu wawili ni sababu kubwa sana akufika hapa nilipofika. Wallahi hata sisahau. Pia shukurani zangu za dhati kushukuru walimu wangu, maustadhi wangu, mashehe wangu, kila aliyechangia mimi kuweza kuzungumza kisampuli. Mimi natoa shukurani zangu za dhati kabisa kuwashukuru. Na yote hayo ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukaa kwenye meza ilokawa na walimu wangu. Alhamdulillah. Nawashukuru. Tena shukurani zangu kwa walimu wangu na mashehe wangu, na washukuru mashehe wangu wote walochangia elimu yangu ambao hivi sasa wote wako mbele za haki. Mbali wale ambao na washukuru ambao wako katika kaidul hayati. Tayib. Kwanza Alwalid huyu As-Siddiq ibn Ali rahimahullah, huyu ambaye ndiye mwanzilishi wa somo la Qur'ani tukufu katika kijiji nilichotoka. Mzee huyu akaenda mbele za haki, akamwachia mtoto wake Umar ibn Siddiq ibn Ali, ambaye yeye ndio aloasis Madrasatul Fath ambao mimi nimesomea hapo, tukaosoma Qur'ani tu. Kisha yeye huyu akaweka mpangilio wa ulumi za kisheria. Masala sasa ya madrasa yaweza ilmu, si Qur'ani tu peke yake. Umar ambaye maarufu aitwa Umar Siddiq, lakini ni Umar ibn Siddiq rahimahullah, ambaye hivi sasa pia kwa mbele yake. Kwa hivyo Qur'ani nilipata kwake, alhamdulillah. Tukasoma Qur'ani tukahitimu tena kwenye yale yale yaliyokuweko katika zama ya kwamba ukihitimu Qur'ani wampa mwalimu haki, huenda mwalimu akakupapasa kichwa, akakutufia, akakuombea. Ndio watoto wakainuka na adabu mzuri ya kuweza kuheshimu mashekhe. Waislamu watukufu, Ali ibn Umar ibn Siddiq ni mtoto wa Umar. Huyu alichangia katika elimu sasa zilipofunguliwa masomo sasa ya kidini, masomo ya kimadrasa. Huyu ni mwalimu wangu ambaye ni mtoto wa Umar. Alwalid Hassan ibn Umar ibn Siddiq rahimahullah, wengi katika wanafunzi wanamjua kama Sheikh Baghdadi, akisomesha Mahad Kisauni. Yule ni katika familia na ni katika shekhe langu, amenisomesha. Mwenyezi Mungu amrehemu, siwezi kusahau fadhila zake. Alwalid, Mungu amrehemu, uko mbele za haki, Badi Amir, Badi Amir, Badi Amir, hilo ndilo jina lake, alaysa kadhalik.
Mungu amrehemu, ni mwalimu wangu alochangia mpaka mimi kuweko kwenye hali niliyoweko. Kullu haulai matu, wote wamekufa. Mwenyezi Mungu afanyeje? Awarehemu na asiwanyime Mwenyezi Mungu lolote tunalolifanya sisi, ikiwa wao ndio sababu waliotufikisha hapa tulivyofika. Waislamu watukufu, katika walio hai hivi sasa ambao walichangia sana mimi kusoma kwao mpaka kufikia nilipofika, wallahi nitamtaja mmoja mmoja kwa roho safi, kwa sababu walinipenda na niliwapenda na nawapenda, nitawapenda mpaka na mimi niondoke katika ulimwengu huu. Mafhum? Tayeb. Kwanza, aliye hai ambaye nilipata masomo yake, Qurani tulipata kama nilivyozungumza, Al-Akh Zakaria bin Umar ibn Siddiq, Zakaria Umar Siddiq, mtoto wake ni Yahya huyu ambaye hutoa mawaidha hapo masjidi nini Khairat, ule ni mtoto wa Zakaria Umar Siddiq. Mafhum? Huyo ni mwalimu wangu kanisomesha. Al-Akh Sheikh Fadhil Mdathir, Mwenyezi Mungu amhifadhi, uko hai, nimesoma kwake. Sisahau sasa nilipotoka kwenye viwango hivyo kuja viwango kidogo vya kunikuza kuza kidogo kidogo, alhamdulillah, kupanda panda kidogo kidogo mpaka kiasi alichoruzuku Mwenyezi Mungu. Sisahau walotukua nafasi zao pia kunisomesha kwa imani sana. Sheikh Al-Walid, mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Ibn Baz. Haya nimesema tu tarehe ndogo, pengine hata hamujui kamwe. Nimesema ibaki ni kumbukumbu, kwa sababu mimi njia hiyo pia nitapita, ya kwamba namshuhudisha Mungu na wapenda mashehe wangu na nawaombea walio hai na mpaka sasa hawa walioenda mbele za haki na ambao wako hai, na sijaribu kuwakosea adabu kabisa, kwa sababu nimefika nilipofika, wao ni sababu. Muhammad Sharif rahimahullah, maarufu akiitwa Muhammad Sharif Mcheni, yeye ni Wambwajumwali. Huyu ni mwanafunzi mkubwa Sheikh Ibn Baz wakati wake na wengine katika akibarul ulama. Kasoma wallahi, na katika history Sheikh Ibn Baz alikuwa ampenda sana Sheikh Muhammad Sharif Mcheni, ampenda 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 sana, katakharaji kwake. Alhamdulillah, hakuwa na khiana, na sisi pia tukapata kwao. Mwenyezi Mungu amrehemu, amrehemu Mwenyezi Mungu Sheikh Muhammad Sharif Famau, ambaye nilitukua nafasi ambayo si ndogo kwake, alhamdulillah, na naweza kusema bikulli sarahatin, watu wanamjua, alinipenda na nilimpenda, na ilikuwa ni dasturi yake kupenda wanafunzi wenye bidii katika masomo. Mwenyezi Mungu amrehemu. Sha Allah, sisi kama tutaulizwa tutasema kwamba kwa tungependelea wawe mpaka sasa wako. Haa, likulli qada'in qadar wa likulli qadarin ajal wa likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Akaenda nimalizie walio hai hawa nimewataja, Sheikh Muhammad Sharif Famau, Sheikh Muhammad Sharif Mcheni rahimahumullah rahmatan wasi'a. Tumekula matunda kwao, wakatupenda na hawakuwa na khiana katika kutusomesha. Min al-ahya Al-Sheikh Al-Walid Yusuf Shebwana ni maarufu, waweza ukasema pengine Sheikh Bahero amesoma kwake. Hivi leo natoa tu kumbukumbu kidogo ibaki, pengine hasa hawa watoto wadogo waje wasikilize haya, wajijenge na wao katika adabu ya hali ya juu ya mashehe zao na walimu wao, ambao hili leo limekosekana kwa kiwango kikubwa sana. Tunawaheshimu mashehe wetu ila akhiri lahdhatin min hayatina. Yusuf Shebwana ambaye mashallah huyo alikuwa ni mtu mmoja mzuri kwa adab, tulipata mengi kwao, uko hai mpaka leo. Mwenyezi Mungu ampoze na Mwenyezi Mungu ampe shafaa ajila, na Mwenyezi Mungu amlipe kwa kazi aliyoifanya. Hivi sasa wako vitandani maskini, maskini za Mungu. Wa mwisho naweza kusema ni babu. Sikusoma sana sana kwake, lakini nimechukua mawazo mengi mengi sana kwake Nilimpenda akanipenda, na alinipenda mpaka akaondoka katika ulimwengu huu, Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah. Wa yudkhilahu fasiha jannatihi wa yaj'al al-firdausa mathwa. Alinipenda nikampenda, sikukhalifu sunna nikisema hivi sasa haya ninayosema. Hata hivi sasa nimpendaye nina haki ya kumwambia fulani nakupenda kwa ajili ya Mungu, na ana haki ya kunambia akupende Mungu kama ulivyonipenda. Nilimpenda Sheikh Msallam kweli, na mpaka leo nampenda, na nilisimama kinamna yoyote, nilikuwa sikubali akosewe adabu pahala popote, na yeye alijua hilo. Sheikh Msallam ameondoka rahimahullah, na tumechukua mengi kwake, hikma yake, mazungumzo yake, mielekezo yake. Ametupa mielekeo mikubwa sana. Hiki kitabu mmekileta kusudi shahidi, kinafunga Sheikh Msallam. Kitabu hiki kinaitwa Alwajizu fi Idahi Qawaid al-Fiqh al-Kulliya. Ni kitabu kimoja bulletproof, naweza kuambia ni kitabu kimoja tegemewa sana. Sheikh Msallam alipokiona kitabu hiki na nchangu, naangalia mpaka leo mashallah kipya. Wallahi Sheikh akanambia na kuomba uniazime hichi kitabu, niazime hichi kitabu. Akikiangalia tu amekiona kwamba kuwa ni kitabu cha maana, tena maana sana. Tena akanambia kitabu hiki mimi nimekitafuta sana, kawa sijakipata, niazime. Wallahi bikulli saraha akamwambia ustadhi, kitukue nchako. Basi alikipokea tu kitabu hiki, kaenda akakisoma akisoma, na kile tukipambana naambia do ustadhi, ni kitabu cha kihakika, Alwajiz fi Idahi Qawaid al-Fiqh al-Kulliya. Pana qawaid al-fiqhiyya nyingi sana, hii imepasishwa katika vitabu vizuri. Wallahi billahi, mpaka mwisho mwisho wa umri wake, ustadhi njoo, nataka kukupa amana ulionipa. Mimi sijui ni amana gani wallahi. Akaenda kanitolea kitabu kipia kipia kipia, kaambia ustadhi, hiki si kile kitabu nilichokupa mimi, nilikupa? Kaambia hapana, mimi nataka ukirudi kwako. Lakini ni hao chembelecho, kulubul arifina tara mala yura linnadhirina, nyoyo za wechua juzi huona yasionekana na wenye kuona. Ni kwa mwenyewe katika vipimo vyake tu akasema chukua, chukua wenda ukakitumia. Ah, nilikupa wewe. Haya ustadhi, mashallah, alhamdulillah, alikuwa uko hadhir akili yake, alikuwa na quwwatul farasa, barakallahu fik. Mungu alimpa kipawa, alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu atupe nasi na wote katika wanafunzi wa elimu apewe kipawa cha akili nzito aliyopewa Sheikh Ahmad Muhammad Msallam. Akamwambia sasa na mimi nimekurudisha nakupa wewe. Nitakataa kunambia hivyo, wewe ulikuwa humwezi. Nikakichukua, alhamdulillah. Wallahi Mwenyezi Mungu amjazie khairi, na twazitumia vifaa vyao. Siwezi kukosa shukurani mimi kuwashukuru waliokuwa sababu ya mimi kupata vitabu. Hao si wataji, lakini ni katika jumla ya wanafunzi wangu. Pana wanafunzi ambao walichangia sana mimi mpaka kuwa na maktabatun mustaqilla, library ya kuweza kutegemea. Alhamdulillah, wao pia Mungu awajazi kheri, kwa sababu ninalolinena hivi sasa, walimu wangu waliokombeleza haki hawakosi kitu kwa Mungu. Walimu wangu walio hai na waombea hatima njema insha Allahu taala, na nitazidi kuwashukuru kwa sababu man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Ningependa tu hii nubdha ndogo kuizungumza ili mupate kuelewa. Leo niko, kesho siko. Tayib. Waislamu tulitafsiri juzu ya 30 min surati al-Fatiha ila surati al-Adiyat, walillahi alhamdu wal minna. Sasa ni kuanza suratu Zalzala, na suratu Zalzala nitaifanyia madakhal, maingilio ya hii sura. Tuisikilize vizuri. Sura ni suratu Zalzala. Inaanza vipi sura hii? Hawa Waislamu, sura hii inaanza vipi? Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin waman ya'mal mithqala dharratin. Madkhalu lihadhihi sura, suratu Zalzala. Tasrifu lkalima. Kwanza tuangalie swarfa ya kilima hiki namna kilivyosurufika kwa kusurufiwa na wenye upeo wa kusurufu kalimatul arabia kwa upande wa lugha ya Kiarabu. Walisema hii azalzalatu fi'li madhi yake ni zalzala. Zalzala mudhari'i yake ni yuzalzilu, amri yake ni zalzil. Jina la aliyefanya kitendo ismu fa'il ni muzalzilun. Ismu maf'ul, jina la aliyefanywa kitendo itakuwa ni muzalzalun. Masdar, jina la tatu baada ya kusurufu kalima ikiwa ni kalima ya fi'li, kuitoa kwenye kitendo kilichopita, kitendo cha sasa, jina la tatu likija huwa ni masdar. Kwa hivyo tukisema zalzala yuzalzilu, amri zalzil, jina la aliyefanya kitendo si mwingine ikiwa ni Mungu, tutakuwa ni muzalzilun. Ismu maf'ul itakuwa ni muzalzalun, masdar itakuwa ni zalzalatan wa zilzala. Hata katika mwanzo mwanzo wa tafsiri ya Muhammad Ali Sabun kagusa, lakini hakugusa kwa urefu kama tulivyochukua kwenye vitabu vingine. Waislamu watukufu, idha qulta zalzala Allahu al-ardha, ukisema zalzala Allahu al-ardha, ameitikisa, ameitingisha, ameitetemesha kikwetu Mungu ardhi, ay hazzaha wa arjafaha, itakuwa maana yake ni hazzaha, na hazzaha ni kwa maana ya kutingishwa. Huzi ilaiki bijidhi'in nakhla tusaqit alayki rutaban jania, kwa maana tingisha kigogo cha mtende. Kwa hivyo ukisema zalzala Allahu al-ardha, kwa maana hazzaha wa arjafaha. Yaqulu ulama, ulama wetu wasema inna zalzala, hakika azzalzal, hii azzalzal hiya ibaratun an harakatin wa ihtizazin lil ardhi, ni haraka za mtetemeko, ni haraka, ni ibara ya haraka na mtetemeko wa ardhi. Hii ndio azzalzalu. Yuaddi lihuduthi dimarin, ngala ulama sema hupelekea kuzusha maangamivu. Wa hadmin, hadmi ni miporomoko ya kuvundika vundika majumba. Wadhalika taban liquwati zalzali wa shiddati, hili nkufuatia nguvu azile zilzala, nguvu za ule mtetemeko wa shiddatihi. Waqad fassara ba'd alulama al'adhab alwarida fi qawlihi ta'ala, baadhi ya ulama wameitafsiri adhabu iliyopatikana katika neno la Mwenyezi Mungu 65 suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu alivyosema kwa amri ya kumwambia Mtume, qul, sema, amwambia Mtume Muhammad, sema huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum. Aya hii fassara baadhi ulama ya kuwa ni masala ya zalzala, mtetemeko. Sema Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Qadir, ni muweza wa kupeleka kwenu, kuwatumia nyinyi, kuwaletea nyinyi adhabu ya kutoka juu yenu au kutoka chini ya miguu yenu, kwa maana chini yenu. Fassara baadhi ulama hadhihi alaya bimaana zilzal au zalzal. Kisha angalia, wakatusasilia mufassirina kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri, kasema hii Mungu husema Qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum, adhaban bisayhati, ukelele wako waloangamizwa kwa ukelele. Sasa waweza kusema ukelele ipi karina ya mtetemeko? Si ukelele wa mchezo rafiki, ni ukelele wa kushushwa Jibril pahala kapiga ukelele, na ukelele huo ni ukelele wa kuangamiza wenye kupiga ukelele. Sasa alikuwa akiupiga huu ukelele, haukurekodiwa kwamba kwa ilikuwa ni ukelele wa kisampuli gani. Sisi husema tu ni ukelele, Allahu alam, lakini ilikuwa watu wakikauka wakiwa kama majani. Kwa hivyo ina maana gani? Ulikuwa ni ukelele wa mtikiso vile vile. Angalia ulama, angalia almufassirun, wakasema huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum bisayhati walhijarati. Hijarati kama watu wa wale wa LG, tamaliza mwenyewe. Ja'alna 'aliyaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil, alaysa kadhalik? Walipinduliwa juu chini, kisha ikashuka mvua ya mawe. Sasa angalia, kushuka mvua ya mawe ni mtikiso huo, hilo la ardhi juu kuwa chini na chini kuwa juu, ni mchezo jamani? Kwa hivyo iko wafasiri waona mbali, alhamdulillah. Walhijarati warrihi, hata ukisoma kuna ambao ile aya nafikiri katika sura Nuh, sakharaha alaiha sab'a layalin wa thamaniyata ayamin suratul Ma'arij, are you sure? Ha? Au suratul Haqa? Mbona ikhtalafa alulama? Ma huwa alqawlu arrajih? Naam, alhaqa Hussein, suratul Haqa, yule ni hafidh, barakallahu fik. Angalia ni upepo na wako walioangamizwa na upepo. Angalia wasfu wa upepo kwa fiqh ya Qur'ani kwenye hii aya ya 65 An'am, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum. Angalia kwenye upepo, tudammiru kulla shay'in, ulikuwa ukivuma ukiangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake mlezi. Kwa hivyo arrih imetiwa katika silsila. Haya, wal khasfi, al khasf qala Allah ta'ala, katika maangamivu yanayohusiana na khasf, wa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, mambo ya kudindimizwa haya. Warajfa, na arrajfa ambazo kuna ulama sema itakuja haijakuja, lakini arrajfa huja kwa maana hayo hayo, kana mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntuma Jibril, ukelele ukaleta maangamivu, upepo ukaleta maangamivu, khasfi ikaleta maangamivu. Wamezikusanya zote hizi kusema ni katika azalzal, azilzal. Kwa hivyo fazalazilu, hata tuipate hii sura kwa mbali. Azalazilu min ayati llahi allati yursiluha Allah. Sikiliza vizuri sana. Zalazilu ni katika alama za Mungu, ni katika alama za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Allati yursiluha, alama ambazo huzituma Mwenyezi Mungu kwa lengo, lengo lenyewe takhwifan lilkhalqi, kwa ajili ya kuwapa hofu viumbe. Takhwifan lilkhalqi, kwa ajili ya kuwapa hofu viumbe, na venye kuhofishwa hawahofu. Tutakuja vizuri sana. Wa indharan, na kwa kuonya. Vimbunga hivi zilzala huja kwa sababu ya takhwifan lilkhalqi wa indharan, na kwa kuwaonya, wa tahadhuran lahum minashirki, Na kuwapa tahadhari yao ya ushirikina, kwa sababu ushirikina umechopekea katika dunia. Watu washirikina kweli kweli duniani, na hiyo inayoitwa wanaoitwa madevil worshippers hawa, ibada ya majini imeshamiri. Astaghfirullah min kulli dhanb, pengine hao kina LG maliza mwenyewe, si ajabu pengine ni katika masala devil worshippers. Mwenyezi Mungu awalani kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana atakuletea tabu, lakini hii tabu iache hii sura imengiana, wala sikuifungiza ili nene kwamba kwa hapana. Qurani shekhe, utajigawanya mwenyewe kila pahala kwa Qurani ni tiba. Halisimami hili litakiwalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ikiwa hakuna namna, Mungu hakukosa namna ya ikemi. Lakini hebu tuangalie itatupa faida gani. Azalazilu min ayati llahi allati yursiluha takhwifan lilkhalqi wa indharan wa tahadhuran lahum min ash-shirk. Tayib, wa mukhalafati amrihi, na vachu venye kuikhalifu amri yake. Mafhum? Ndio huletwa hizi azalazilu kwa onyo ya hawa niliyowataja. Wa min alayati allati tadullu ala hadha almaana, katika aya ambazo zajulisha maana haya ni aya iliyoko katika Suratul Isra 59 Al-Isra. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatutumi alama zozote hizi isipokuwa kuleta hofu kwa wenye kuletewa hayo ili wapate kurudi nyuma. Hata hizi al-indhar wal-indhar wat-takhwif zote zantaka mja arudi nyuma. Hii pia yaonyesha imani ya Mungu na huruma zake, kabla hajawapelekea ule mkono wa adhabu unaoitwa akhdha azizi muqtadir. Tayib, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, al-Isra 5. Tayib, kama anna al-athama, kama ilivyo madhambi, wal maasi, na maasiya, wa adama inkari al-munkar, na kukosekana la kukatazwa munkar, wasukuta nasi anil amri bil ma'ruf, na watu kunyamaza kuamrishana mema kwa sababu ya shitaha nyingi. Shitaha zimekuja kutuharibia mambo mengi. Hayo huwa ahdu asbabi huduthi zalazili, ni sababu za kuzuka zilzala, walmasaibi na misiba, bishatta anwaiha, kwa sampuli zake zote. Hivi vitabu vya tafsiri vinavyosema hivi. As-sual, suala ndugu zangu, kaifa yatasarrafu almuslimu inda huduthi zalazili, Muislamu atajisurufu namna gani wakati wa kuzuka zilzala? Mafhumu? Yakitokea haya wewe utajisurufu kivipi na haya mambo utayasurufu kivipi? Angalia jinsi tunavyofundishwa na Ilahul Alamin. Hani maneno wa ulama wetu wa tafsiri. Sual, kaifa yatasarrafu almuslimu inda huduthi zalazili? Naam, inna iltizama shar'i llahi, hakika kujilazimishana sharia ya Mungu, huwa sabilu najati fi dunya wal akhirah, ndio njia ya kuokoka duniani na akhera. Nikitaka uokofu, na ukitaka uokofu ndugu wangu, tujilazimishe sote na sharia ya Mungu. Pale pahala sharia haitaki tusipategemee, pale pahala sharia panataka tufuatie, hata kama kwa kuchambaa. Ukaumuluti sharia haitaki. Asihaq, mwanamke kwa mwanamke, sharia haitaki. Sasa wa kuwa mbali sisi na haya, lakini Yaliachwa haya, sumu hii iliacha, na sumu hii ilianza kwa waume kwa wake zao. Hawa ndio walofungua milango hiyo. Waume walipofungua vitabu kwa wake zao, na wake wanashitaki na taarifa iko kamili na mafaili ako, hawa ndio walofungua mlango wa kaumu Luti katika karne hii. Kwa sababu kuna wanaume watubu ikiwa wako, wallahi alazim, hawatibiki kwa wake zao isipokuwa kupiga huko. Hawa ndio walofungua milango ya kaumu Luti. Ikaenda ikaenda, mara ikawa mume naye, mimi namwingilia mke wangu hivi, hebu niangalie mtu akiingiliwa kihivi huwa vipi? Hizi ndio tazayunu shetani. Sikilizeni vizuri, pengine muhadhara wangu wa mwisho, lakini nitanena vile ilivyo katika vitabu vya tafsiri. Shetani akasawiri, hebu njaribu nionje na mimi niangalie huwa vipi kweli. Ukafunguka mlango wa mume kwa mume, na mwanamke naye akasema, mbona huyu ni mume wangu mwenye ndoa sahihi, mbona amenifanya hivi? Hebu ngoja na mimi kwa mke mfano wangu, kwa mwanamke mfano wangu, kweli itakuwa vipi? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabil, shetani akawapambia amali zao akawapotosha na barabara zao. Wallahi, mashitaka aliyoko ni kwa kuwa mume hataki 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 hataki, ataka hivi hivi, ataka hivi hivi, ataka hivi hivi. Sasa sharia inasema hivi, sharia inasema mwambia kutwange talaka, na kama hataki kuitoa talaka nenda kafanye fasq alfa marra. Mafhum? Ha, iliendelea kwenye mitaa uliwati, watoto wadogo wakidhulumiwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu. Tabu, hujui mtoto akaenda shule akirudi, akaenda madrasa akirudi, kuna balaa moja kwanza. Ha, kuna na mashetani wanaoabudiwa, kuna na watu wenye kuabudu mashetani. Walipoona mbona tokeo hili limepamba moto sana kwa Waislamu pia, sisemi Waislamu tu, Waislamu, Wakristo, nini, hao yote hupatikana kwao. Ehe, watu wa Lamu wale wajuzi wa kuchunga mashairi ya Kiarabu barakallahu fihim walisema fatahta albab wa fathu albabi yu'dhanu bilmururi. Fathu albabi yu'dhanu bilmururi, kufungua mlango huwa ushatoa idhini ya watu kufanyaje? Kupita. Angalia, hamenywi Muislamu mpaka asomwe kwanza, yafanyikao yote amestadiwa barabara. Muislamu ajulikana kwamba kuwa vovote atakavokuwa, namna atakavyojikwaza, atakavyojikuza, atakavyofanya, husi lolote si chochote, hatimaye atakuwa kama povu la mikojo. Sasa alipoona uliwatu, hebu ngoja sasa tusonge kinamna hii. Asalala, yani kusonga mpaka ipitishwe ni kanuni, watu wafanye dawa ya mwanamume kumua mwanamume na mwanamke ujinsia. Asalala, hapana. Rabbu samawati ni rabbu samawati. Ikiwa aliweza kuwafeka kijiji kizima cha kaumu Lut, atashindwa na vijiji vyetu hivi uchongo tena? Subhanallah, ambao rahisi kweli kweli. Vijiji vyetu hivi sasa viko katikati mwa bahari. Very simple my friend, ni Mungu kutoa oda tu. Bahari katika maskari ya Mungu, liyuke midumi kana tese stawa ile hivyo, tatawanyika tatawanyika. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Mungu apambanue nchafu kutokamana na tayyib. Vatukuliwa na maji wachafu, wabaki ambao ni wema. Si zito hili kwa Mungu, hili ni lepesi sana mpaka kuchangwaza kisampulio. Sisi tuwe ni makini sana jemeni. Hapa mmoja katika mashekh, Sheikh Hassan, katika kuzungumza kwake alizungumza upeo wa fikihi ya Kiislamu imeenda mpaka mwanamume ambaye ajulikana kama amrad, we usikaekae naye faragha faragha wala kuzungumza zungumza naye ovyo, kwa sababu amradi fiqhiyan ni mwanamume ambaye anao mivukucho vukucho, kunona nona kwake, sura sura zake, mashavu mashavu yake, kufurafura miili. Na kuna watu walevi kwa hao.
Wakimuona mwanamume akipita amefurafura, huva mache hutoka kama idondo, sukwa na mache. Hebu niambie ndugu zangu, sasa haya ndio aloleta ukorofi huu. Hakuna shekhe hata mmoja, wala hakuna mwalimu hata mmoja, wala dai wala mwanachuoni hata mmoja ambaye aweza kujasiri kufanya dhuluma ya kaumu Lut, isipokuwa Iblisi, naye ni mjukuu wa Iblisi mwenye kufanya hivyo. Haya ndio amewafanya Mayahudi kasrani kutaka kutumia power zao. Hakuna super power kwa mwanadamu, power ni za Ilahul Alamin, aweza kutufeklea mbali. Shati tuwe ni makini sana, na kuwa makini sana, tusiwe wepesi. Na naweza kukwambia hivi sasa, kuna watakaotajirika kwa hii kampeni, kuna watakaokubali kuifanya hii kampeni, bora tu ziwe za miminwa. Aweke mlango wa toba mbele. Paka mlango wa toba mbele ukiweka, lakini utakuwa umechefua kisambu. Wallahi hii ni hatari, na ndio zilzala imetuanzia kwenye mfumo huo. Waislamu waheshimiwa, mulioko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wa hishma, na kwa hishma na taadhima, hebu asikilizeni ya maandiko. Inna iltizama shar'i llah, hakika kujilazimisha na sharia ya Mungu, huwa sabilu najati fi dunya wal akhirah, ndio ndia kuokoka duniani na akhera. Falmuslimu, muislamu, si maneno yangu, sikiliza hii tarjama tu. Falmuslimu, muislamu, yajibu an ya'tabira, anapasa ni wajibu yeye azingatie, minal hawadithi, kutokamana na matokeo, wataghayyurati allati, na haya mabadiliko ambayo tuhsalu fi hayatihi, hupatikana katika maisha yake. Tulikuwa na wasiwasi ya watoto wetu wa kiume, hutolewa tu watoto wa kiume tulikuwa hatuna wasiwasi, hutoka wakaenda mashule, wakirudi maskini za Mungu. Tukawa tumeangika kwa wasichana wetu, au vipi jamaa? Subhanallah, wamebadili walimwengu kwenye ulimwengu huu. Imekuwa sasa mzazi hana amani mwanawe akitoka yuenda shule, au vipi? Na mumeona tu ukasrani ulofanywa, au ilikuwa ni acting ile? Pengine mimi shekhe siandami mambo mengi. Watoto wa shule kuambia humpande, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, ilikuwa ni acting ile? Ilikuwa kibiri masali ama kweli? Wale walosimama kuyatazama hawana wana wao. Huu ndio Uislamu wetu, na Uislamu wetu ni ukweli, potelea mbali. Na wallahi ikaja ikathubutu hapa, iwekwe saini kupitia kwa power za nchi, iwekwe saini. Jitayarisheni, mwenye kuingia Mungu ndiye anayejua, na atakayeokolewa Mungu ndiye anayekujua. Swala la uliwati ni swala moja izito sana ndugu zangu katika imani. Haya tufanyeje sasa? Skuli twataka kusomesha hazisomesheki. Mwana ukintoa huamini, mara baba huata shughuli zako mpaka uondoke, amefika hajafika. Ni hivyo. Na wana maskini hawana hatia, wana ni wepesi kudanganywa, au vipi jamani? Wepesi kudanganywa. Mwana aweza kudanganywa kwa barafu tu, aisi mzuri tena tamu, maskini akaipokea. Na akaipokea na wacho hawachi Mungu. Wengi wacha Mungu washapicha, Mungu awarehemu. Ni alopata taufiki alokucha Mungu. Mwana ambao si wako huna utungu naye, kwa hivyo unaweza kumfanya yote. Mwenye utungu, mwenye kite, mama, baba. Sasa wewe ukipawa milioni 1 nitaka mwana ambao amenona nona, potelea mbali, hujali, utamleta tu. Na pengine aweza akakwambia ukimleta mlete maiti kabisa, mlete kitwa kando, mwili kando, na ukampeleka maiti kitwa kando, ndio anaopitika katika ulimwengu huu. Lakini mama, baba, mwenye kite aweza kufanya hivyo? Hawezi kufanya hivyo. Au mtu aweza kumtukua mwanao? Hilo tendo kwanza ni mangapi jamani? Ni Kenya hii hii, ni Kenya hii hii katika wasailul ilam. Sisemi kwa kuwa ni siasa, tunaangalia taarifa. Ni wangapi huja wakawapanda vinyanya nyanya umekulea, ukenda ukanwa nchindi, ukaja ukalala naye.
Hapa wangapi watoto wao waliowazaa wanawaingilia? Mara ngapi baba wamefunguliwa mashtaka, wengine wako ndani, ameingilia mtoto, mtoto hayafikishi hata mwaka kwenye kuzaliwa kwake. Hebu niambie, akamwachua kama papa. Mwenye kite cha mwana ni alonzaa mwana. Kwa hivyo tuna mtihani mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ameukabili, lakini nina yakini kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani tutapita kwenye mtihani huu. Tutapita kwa namna yoyote itakavyokuwa, tutapita insha Allahu Taala. Hatoridhia ilahul alamin alladhi fawqa arshihi istawa arrahmanu ala alarshi istawa, awe atazama tu ulimwengu umebadili kwa uliwati zaidi kushinda kijiji cha Kaumu Luti. Sasa kumeshinda Kaumu Luti. Tuangalie vitabu. Mwanadamu atakazingatie min alhawadithi wataghayyurati allati tuhsalu fi hayatihi wa ya'tabira bil ahdathi allati tuhsalu min hawlihi, matokeo ambayo hupatikana hutokea nyuma yake yazingatie. Fakathratu zalazili, wingi wa zilzala, mitetemeko, min al-umuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu tanabuhi laha, yapasa watu kutanabahi nayo, yani watu kuwa makini sana. Watafakuru bishaniha, na kutafakari kwenye mambo yako. Hata watoto wako katika kucheza cheza kwao wasicheze faragha nyumbani kwako. Ukiona kumeanza kibe, kikoto kiamue kibe. Hizi zibe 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 hizi ndivyo Kaumu Luti walifanya, walianza kibe kibe kibe, hujificha mara Kaumu Luti akamfinya. Kaumu Luti wanza hivyo, mmekaa pahala mume kwa mume, we nawe kwanza hivyo mwafumu, mara chip ukanchianchiaji chip akauka, unaoruka hivi, kwani ngoja naye akakufanya hayo. Yaja chembelecho wa Tanzania, yaja hayo, yaja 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 mara. Sasa hizi mambo ya zibe zibe hizi, kibe bado wewe kwambia kibe bado, ile bado humfanya baba maskini wacheza bado bado, na pengine wote wawili wako chini ya mvungu na wakaonyana, mmoja mza kibe bado, kibe bado, kibe bado, kumbe kuna kibe kuendelea, lakini baba na mama huko na maskini hucheza kibe huko na wameafikiana. Nasallallahu salam. Mungu awahifadhi watoto wetu jamani. Fakathratu zalazili min al-umuri allati yajibu tanabbuhu laha watafakkuru bisha'niha fayanbaghi ala al-insani an yaquma bi'iddati a'malin, ainampasa mwanadamu asimame kwa kazi nyingi sana inda huduthi zalazili wa intishariha, fahadha min alamati saati kam tamma bayanuhu. Hizi ni katika alama za kiyama. Bayana yake imetimia mara ngapi? Kumetimia bayana yake. Subhanallah, alama ya kiyama mpaka sasa lipiche salala ipiche nkanuni, si kiyama jamani hiki. Nasallallahu salam. Tayib, hebu tujibu swala la pili. Madha yajibu ala almuslimi fi'luha fi zamani huduthi zalazili, inampasa nini muislamu kufanya huu wakati wa kuzuka hizi zalzala? Haya, sikilizeni maneno ya ulama wetu. Awalan, la kwanza, na kama hatujafanya lolote hatari iko, hatari iko. Awalan, inda huduthi zalazila, awalan almubadaratu ila taubati, watu kwanza kufanya haraka kutubu, walujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuntegemea kurudi kwa Mungu aliyetakasika aliye wa juu, wanadmu ala almaasi, na kila mmoja ajute juu ya maasia, wadhunubi, na madhambi, walazmu ala aliqla'i anha, na kuwa na maazimio ya kung'oka, kuatilia mbali, na uweke maazimio na atilia mbali, sirudi tena. Narudia tena, Kiwa kuna mwanamume yoyote kazi yake ni kustarehe na mwanamke wake kwa hilo, kwa kule, kana kuna mwanamume yoyote raha yake mpaka mfanye mkewe hivyo, ajue vitabu vinasema hiyo ni allautiyatu sughra. Na ikiwa ni allautiyatu sughra, kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Kila matokeo huanza kwa kutazama tu. Moto mkubwa huanza kwa tete ndogo kikwechu, tete ndogo, tete ndogo, mara moto huzimike. Nasalullah salam. Watu wabadilike, usimdhulumu mkeo kwa tendo hilo. Hilo ni la kwanza. La pili, madha yajibu ala almuslimi fi'luha fi zamani huduthi zalazili at-tadarru ila Allah ta'ala, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wal iktharu min as-salati, na kukithirisha sala. Talaban lirahma, kwa ajili ya kutaka rehema za Mungu. Waduai, na kumuomba Mungu. Wal istighfari, na kufanya istighfar. Wadhikri, na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wa suali llahi alafiya wassalama, na kumuomba Mungu afya na salama. Hilo la pili. Zilzala zikitoka ni watu wajitwahirishe na wasafike, ili Mungu asafishe mambo. La tatu, alistiqamatu ala dinillah, watu kulingana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kushika dini kubahatisha bahatisha, na wengi hubahatisha kwenye mengi. Angalia hiyo swala imesalsiliwa kwa jitihada ya wanavyoni kwa kutoa yapi yatakuwa tiba ya kizuka haya. Wamesema aliktharu min as-salati talaban lirahma. Ina maana swala nyingi kwa swali za faradhi na za sunna, wallahi ntiba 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 kubwa sana. Ndipo mpaka ikawa faida ya swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini sasa ajabu iwe mswala mwenye kuswali awe ndiye chairman wa watu wa komulute, si ni maangamivu hayo? Au muone mtu yeye ukimtazama waliyu min awliya illah, lakini kumbe ni mchafu wa kushinda wachafu. Swala haikuleta faida kabisa. Tayib, la tatu ni alistiqamatu fi din, kuwa na istiqama katika dini, kulingana katika dini. Si dini za kubahatisha bahatisha, mtu kujifanya ni mtu wa dini wala hana cha dini. Dini ni dini kwa yote, dini ni dini kwa pande zote. Sikushika mrengo mmoja sasa ikafanya hicho ndicho kilele cha dini. Mimi sielewi dini hiyo, wala siungi mkono kamwe dini hiyo. Hati mimi ni dini wa mrengo mmoja, hili kwangu ndilo dini, hili si dini. Udkhulu fi silmi kafa bifi'li ta'ati, kwa kufanya utiifu, watajannubi nawahi, na kujiepusha na makatazo. La nne, tufanyeje zilzala zikitokea? At-tasadduqu ala alfuqara'i walmasakin, kutoa sadaka kwa mafukara na maskini, kwa rahmatuhum, na kuwahurumia wao. Hawa maskini, mafukara, mayatima ni watu ambao wataka kuhurumiwa. Wal ihsanu ilayhim, na kuwafanyia ihsani, yachangia kuondosha masaili ya zalazil. Ni madkhal ya suratu Zalzala. Suala ya tatu, mal hikmatu min huduthi zalazili, ni nini hekima ya kuzuka zilzala? Hii michechemeko hii hikma yake kweli ni nini? Ulama wetu wasema innal hikmata alilahiyya, hakika hikma ya ilahi. Mimi nikitafsiri hakika hikma ya ilahi, mwenyewe tafsiri ilo tafsiri na wazee wetu wale kujo, mwenyewe Mwenyezi Mungu akumita kwa heshima ilahi, ilahi alalamin. Bas hata mama aweza kusema kwamba mwanangu nimekwambia hata hii ilahi laysa kadhalika. Lakini ala kulli hali wakipotea kwa upande, lakini kuna mengine ambayo alhamdulillah.
Katika hekima ya Ilahi Mungu Ilahul Alamin, min huduthi amri ma, katika kuzusha jambo lolote litakavyokuwa, hiya shay'un ghaibiyun, hili ni jambo la ghaib, siri iliyofichika hii. Qad yudriku al-insanu inda al-bahthi, huenda akadiriki akafahamu mwanadamu wakati wa kutafuta, watafakuri, na wakati wa kufikiria, shay'an min hadhihi al-hikma, huenda akapata sehemu ya hekima. Waqad la yudriku, na huenda asipate chochote katika hekima, na Mungu akawa amefanya lile jambo kwa hekima. Intabih. Wa binisbati lizalazili, na kwa upande wa zilzala, fahiya min sunanillahi alkauniya, ni katika mienendo ya Mungu ya kilimwengu. Kwenye ulimwengu Mwenyezi Mungu ameweka mambo mawili kupitia kwa vitabu vyetu vya watu wa fiqh. Kuna kadari za sampuli mbili. Kuna kadari ya kwanza inaitwaje? Ahkamul qadariyal kauniya, au vipi shekhana? Ahkamul qadariyal kauniya. Kuna ahkamul qadariya shar'iyya. Kuna ahkamul qadariyal kauniya na ahkamul qadariya shar'iyya. Ahkamul qadariyal kauniya, ikra qawla Allah ta'ala, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mpaka hizi ni ahkamul qadariya alkauni. Kuna na ahkamul qadariya shar'iyya. Ahkamul qadariya shar'iyya, kuna mambo ambayo umelazimika nayo kisheria, ambao ni katika aqdarullah, lazima usimame kwa utekelezaji huo, na lazima usimame kukidhi anayotaka Mwenyezi Mungu. Katika vitabu vyetu vya kiusuli fiqh amebainisha kwa mifano mingi sana. Waislamu watukufu, wa binisbati lizalazili fahiya min sunanillahi alkauniya allati, ambazo kad tahduthu, huenda zikazuka, fi ayi buqatin min buqa'i al-ardi, kwenye sehemu yoyote katika sehemu za ardhi hii, buqa yoyote, sehemu yoyote haweza kuzuka haya. Wa min dawai huduthiha, na katika yenye kupelekea kuzuka zilzala, tadhkiru llahi ta'ala ibada, ni ukumbusho wa Mungu kuwakumbusha waja wake. Sasa hata wale walofekwa kwa upepo, walofekwa kwa tsunami, walotetemeshwa majuzi Syria na nini, ni ukumbusho wa Mungu kutukumbusha sote. Kwani ule si mji, ile si nchi? Na hapa tulipo mpwani, mbaharini, si ni nchi vile vile? Mbona kule kulitokea Mungu kawatandika, kaleta zilzal kwa sababu yoyote anayojua, bihikmatin qad nudrikuha wa qad la nudrikuha. Walisibiwa hawakusibiwa, litashinda kwetu hilo? Kwa nini halishindi? Ni watu kuwa na tanabuhi shekhe. Tadhkiru llahi ta'ala ibada biqudratihi almutlaqa, kwa kudra yake ya uhakika. Mwenyezi Mungu na alqudratul mutlaqa, alqudratul haqiqiyya, si za kubahatisha. Hatta yakhafuhu, mpaka vachu vanche. Leo mwaletewa zilzala, tsunami ilitokea, ilipotokea nyote mlishuhudia. Superpower zote hazikuweza kufanya lolote, ikaja. Kisha nyinyi mwataka kutusainisha ushoga.
Rumi shekhe ilitokea tsunami Madagascar.
Itatokea na popote akipenda Mungu, rafiki yangu. Kaza kamba tu, hakuna neno. Kaza kamba, mwenye kukaziwa kamba huangalia ataikacha, na njia za kukacha kamba ni nyingi sana. Toib, mpaka waogope, wayakhshaunahu fayatawajjahu ilayhi, waelekee kwake, wayastaiqidhu min ghaflatihim, waamke kutoka kwenye kughafilika kwao. Waqad yakunu huduthu zalazili indharan min Allah ta'ala, na huenda kuzuka zilzala ikawa ni onyo ikemi kwa Mungu aliyetukuka, liluswati, kwa maasi. Watu ni waasi kweli kweli, hatta yarji'u ila maasihim, mpaka warudi nyuma kuata maasi yao. Kama annahum yumkinu an takuna uqubatan, kama ambavyo huwezekana kwao walimwengu Hizi zilzala zikawa ni macheso kwao, ala almaasi wadhunubi, kwa maasia na madhambi, wantishari alfawahishi walmunkarat, na kuenea machafu na mambo ya munkar. Waislamu watukufu, Rawa al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Huraira. Sikiliza kumalizia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la taqumu saatu, haitosimama saa ya kiyama, hatta yuqbadha alilmu, mpaka elimu ikabidhiwe. Elimu ikabidhiwe. Allahu akbar. Kukabidhiwa kitu ni kitu kuondoshwa, na elimu kukabidhiwa kwa kufa wanavyoni. Wanavyoni wakifa elimu huwa imekabidhiwa, na ni wanavyoni wengi wa ulimwengu ndugu zanguni ambao wako chini ya mchanga. Ni elimu zile zilizikwa. Hakitosimama kiyama mpaka ikabidhiwe elimu. Na pia elimu hukabidhiwa kwa watu wakawa hawataki nno kusoma. Na mwasemaje hapo? Watu hawataki kusoma wenyewe. Na hiyo elimu ya dini ndio kabisa. Anyuka elimu ya dini ashaisoma, hakuna tabu. Allahu Akbar. Ainukae dini ashaisoma. Yani ndio hali zilivyo. Mungu atusalim salama. Wayakthura zalazil, hakitosimama kiyama mpaka zilzala zikithiri. Kweli? Kwani zilzala ni handa hapo Uturuki? Si zimeanza kwenye miji tofauti tofauti. Wayataqaraba zaman, nazama kukurubiana. Itatafsiriwa watadhhara alfitanu, na kudhihiri fitina ni alama kiyama. Mwasemaje ndugu zangu? A'udhu billahi minal fitan. Fitina kila pahala, sitaki kueleza kwa wingi tu. Kilele cha mwisho cha fitna, angalia katika maabid, kwenye misikiti fitina, kwenye madarasa fitina, kwa sababu hizo ndizo nyumba mbili za kusambaza elimu ya dini. Madarasa zetu fitina nyingi, misikiti yetu fitina nyingi. Hali yangu kila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayakthura alharju. Alharju ni nini? Kukithiri vifo. Na vifo vimekithiri. Mtu huua, ukimwambia sababu ya kuua hana. Mwenye kuuliwa ataulizwa siku ya kiyama, uliuliwa kwa sababu ya gani? Hata sijui kama. La ilaha illa Allah. Hatta yakthura fikumul mal, mpaka mali ya kithiri kweli kweli kwenu. Tena fayafidha, wala sitokuwa maana wakosa akisema fayafidha kikwetu, ayuke achemke maji, mali sasa imekuwa huyu. Kuna watu hawana sinti, wana kunazi. Wajua kunazi? Au wajua nkilifi? Ale matunda yake yale. Ndizo sinti za watu. Chuso sinti ndisi hapo bikakata tu hapo. Alesi kadhalika. Akitoka nchu hapa ya sasa hapa akasukuma bahasha za shilingi 10,000 10,000. We, kuna ambao watakwenda kufungua bahasha choni. Alesi kadhalika. Akiziangalia atanga, ni 10,000 lakini mato wangu. Haya sasa kujilie mtu na milioni 1, 1 million Kenya money, akwambia hizi hapa nechi ya mwana tu ambao kimbamba kimbamba kidhaifu. Tamwecha mwecha. La taqumu as-saa hatta yuqbada al-ilmu wa yakthura az-zalazilu wa yataqaraba az-zamanu wa tadhhara al-fitanu wa yakthura al-harju wa huwa al-qatlu hatta yakthura fikum al-mal. Na venye kuyukwa na mimali hawana watumiao, lakini mtu hata nataka niachumie haya mali, nataka niatoe kwenye culture. Hata ikikubalika kwa mbali, nshati chukae chuangalie kwa mbali, tufanye mizania baina almaslahati walmafsada, si kufanya tu mambo kiholela. Sasa twende moja moja ili tukamilishe, kwa sababu saa zetu zitaagisha hivi sasa. Aliposema hatta yuqbadha alilmu, mpaka elimu ikabidhiwe, hatta yamuta alulama, mpaka wanavyoni wafe. Wanavyoni wakifa ndio elimu imekwisha. Wa yakthura aljuhali, sasa vadhuka vachupu ndivyo wakithiri, wajinga sasa ndio wawe ndio wengi, ndio wanaotoa mafatwa, ndio wanaulizwa maswala. Haya ni maneno ya Mtume SAW sallam. Haya sherehe, watakthura zalazilu, jam'u zalzalatin wa hiya harakatul ardhi, taharuki ya ardhi, Wattirabuha, na kuchechemeka kwake, hatta rubama yasqutu albinau alqaimu alaiha, na huenda mpaka mijumba ya kihakika ikawa huporomoka kama kuporomoka majani kwa upepo wa kusi. Aliposema wayataqaraba zaman, na zama kukurubia. Allahu akbar. Fayakunu zamanu tawil, zinakuwa zile zama zirefu, kazamani alqasir, ni kama zama zifupi. Wa hadha kalamu mujmalu, ni maneno haya yameletwa kwa mujmal, lakini tuangalie bayana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad bayyanahu Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithin rawahu at-Tirmidhi fi qawlihi, asemaje? Angalia tafsiri, la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zaman, kiyama hakitosimama mpaka zama zikurubiane kweli kweli. Hivi wewe unasema tumefunga Ramadhani juzi, leo Ramadhani, atasema kesho tusalidi kwa sababu leo mpili. Yenda hiyo. Fatakunu sanatu kashahri, bayana hii, mwaka utakuwa kama mwezi. Washahru kaljumuati, mwezi kama Ijumaa tu. Waljumuatu, na Ijumaa ile wiki ile, kalyaumi, kama siku. Walyaumu, na siku, kasaati, ni kama saa. Wasaatu, na saa, kadhurmati minan nar, kama kuwasha kibiriti tu, kuchukua kibiriti na kijiti chip, jinsi zama vile lilivyopewa bayana na Mtume sasa. Lakini venye zama hata habari hawana. Nkana yule aliyosema ara hulalan tusanun ala unasi wa akhlaqun tudasun fala tusanu yaquluna zamanu fihi fasadu wa hum fasadu wama fasada zaman. Vyombo ndizo hupewa heshima kuliko kupewa mtu heshima. Angalia namna tunavyovundiana heshima, lakini mtu aweza chombo chake akakipa heshima kuliko kumpa heshima akramu khalqillah. Wa akhlaqun tudasu, tabia za kanyagwa, tabia za chefuliwa tu. Fala tusanu, hazihifadhiwi. Achikisha wenye kufanya hayo, yakuluna zamanu fihi fasadu, zama zimeharibika, zama zimeharibika. Wa hum fasadu, wao ndo waloharibu. Wama fasada zaman, Mungu alipoumba masani yale yale, siku zile zile kama alivyoumba Mungu, nsisi tumeyabadilisha yote hayo. Hika surmatu minan nar, kadhurmati minan nar, kazamani iqadi dhurmati minan nar, nkana kushika kibiriti tu kuwasha moto. Tumalizeni jamani. Watadhhara alfitanu takthura watashtahira, fitina zitakuwa nyingi na zitakuwa mashuhuri kweli kweli, halipingiki. Wayakthura alharju, wa amma ma jaa fi alhadith alharju huwa alqatlu, hadha min kalami rawi, han maneno ya rawi mudarajati. Sasa walmudarajatu fi alhadithi ma atat min ba'd alfadhi arruwati ittasalat fi tafsiri qawlihi ta'ala wa yakthura alharj. Salmata bin Nufail as-Sukuni asema kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yuha ilayhi, tulikuwa tumekaa mbele ya mtume na alikuwa akiteremshiwa wahi, na ilikuwa kuna namna mtume akionekana wakati wahi unapoteremka, akisikia dhiki dhiki kweli kweli. Alaysa kadhalik, dhiki wahi ni baadhi ya jamaa wetu wanatukua dalili hapo ya kwamba watoto wetu katika kuwasomesha Qurani huwachandika mikonde na kuwachandika vikoto kweli kweli. Kumwambia mbona unafanya hivyo? Akasema hata mtume aliposomeshwa Jibrili alimfinya. Ndio ni mtume au ni Jibrili? Msitukue dalili hii huko mkatuvelea watoto wetu. Hivi ni kikoto kwenda mikonde kwenda, hapana. Ikiwa hachandikwi makofi huyu, Qurani haishiki. Wewe ulishikaje Qurani? Hebu tubadilisheni tabia, tusiwafanyia watu wa secular kuambia walimu wa madrasa, walimu ambao hawakwenda teacher training college ni mijichwa miteke tu na mikonde, na teacher training college yetu Qurani huchotosha. Lakini tuharibuo sisi ndio na venye kuharibu sasa vakapacha nguvu. Tumalizeni. Alipokuwa amekaa huteremshiwa wahi, faqala inni ghairu labithin fikum, mimi si mwenye kukaa kwenu. Walastun labithina ba'di illa qalila, na hamutakuwa mwenye kukaa baada yangu isipokuwa kwa muda mchache sana. Wasatasaluni afnada, itatafsiriwa mbele kwa maana yafna ba'dukum ba'dha, watamalizana au kumalizika baadhi yenu kwa baadhi. Wa baina yadi saa, na mbele ya karibu ya kiyama, Mautani shadidun, usije ukasema mautani shadidani kwa kuacha hapa msema mautani ukaona ni muthanna. Hapana, wenyewe wabingwa wa lugha wasema hii mautani ni lafdhu mubalagha min almauti, ndio sema mautani shadidun, na baada yake sanawatu zalazil, pana miaka zilzala. Haya ni mambo aliyosema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hadithun sahihun rawahu Ahmad fi musnadihi, na namba kaitaja 10104 safha kwenye volume ya 4 Musnadul Imam Ahmad. Wa Ibn Hibban asema afnada al-afnad al-firaqul mukhtalifin, vile vikundi vya kukhtalifiana. Mwasemaje kukhtalifiana? Ya jaza mwenyewe. Alwahid findu. Maana alhadith qala sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Shamiru an Wathila ibn al-Asqa'i annahu qala atazumuna anni min akhirikum wafat, nyinyi mwadai kwamba kwa mimi ndio wa mwisho wa kufa kwenu. Ala inni min awwalikum, mimi ni wa mwanzo wenu, kwa kuwa mimi nitawachangulia. Wafatan tattabi'uni afnadan yuhliku ba'dukum ba'dha, katika riwaya yadhribu ba'dukum bi ba'd. Hii tattabi'uni afnadan, tattabi'uni dhawi afnadin dhawi ajsin wa kufrin li ni'matin, alaysa kadhalik? Kufrin li ni'matin, mutanifuata lakini mkiwa na kufuru ya neema, hamuna shukurani katika neema za Mungu, na hapo hapo mtakuwa mkipigana baadhi yenu kwa baadhi na mkiuana baadhi yenu kwa baadhi. Khitama hadithu Abdullah bin Hawala asema wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu ala ra'si, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake juu ya kichwa changu. Thumma qala, kisha akasema, yabna Hawala, ewe kijana cha Hawala, idha ra'aita al-khilafata qad nazalat al-ardh al-muqaddasa, unapoona khilafa imeshuka kwenye ardh al-muqaddasa. Taarifuna ardh al-muqaddasa? Aha. Na mkiangalia ardh al-muqaddasa hiyo Palestini, vitabu vimezungumza kweli kweli, na pana mambo pengine tusiyojua hata kina sisi maduat, wallahi alazim, lakini yako mambo. Ukiona khilafa imeshuka kwenye ardh al-muqaddasa, faqad danati zalazilu, zilzala sasa zimekurubia. Sasa zilzala gani hizo zilizokurubia? Walbalaya, na balaa, wal umuru al'idham, na mambo makubwa, wasaatu yaumaidhin, na kiyama siku hiyo, aqrabu minan nasi, kitaweko karibu sana kwa watu, min yadi hadhi ila rasika, kuliko mkono wangu huu ambao nimeuweke kwenye kichwa chako. Arrawi Abdullah ibn Hawala Al-Albani rahmatullahi alayhi huwa alladhi sahaha hadha alhadith fi sahihi Abi Daud. Ibn Hajar al-Asqalani kasema kathratu zalazil ni pale Mtume aliposema baina yadai saa, mbele ya ukaribu wa kiyama, kwenye ukaribu wa kiyama, sanawatu zalazili, pana miaka zilzala. Na naona imeanza, kumeanza sasa. Ikiwa kumeanza kwaja, manake hata kwetu kule wakati wa tsunami wavuvi walituambia hapana, athari ilipicha mpaka pale kwetu Kivakani pale kulipicha, kulitoka mambo fulani tukaona. Hata hii ya juzi kuna mambo yametoka, kuna watu ambao wamezungumza kwamba kwa kuona baadhi ya athari tena mbali na tokeo lilipotokea. Je, tukinkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka aamue, sasa mumezidi, watatuwatia adabu ive nkutanganya kote. Leo ikiwa palipotokea kipepo tu cha tsunami kilikuja kikachemsha wavuvi kule, wakawa huleta tasbihi kweli kweli. Haya sasa tokeo ikiwa live kwenu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Hii ni madkhal tu ya hii sura. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaingia katika sura yenyewe, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Tuangalie aliyozungumzwa hayo biidhnillahil karim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuelimishe na atunufaishe kwa alichotuelimisha, atuzidishie elimu, aibariki hii elimu, na tusimame kwa hii elimu kwa anayo Kwa mambo ambayo yanamridhi yeye. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu, kwani yeye ndiye hafidh, yeye ndiye mwenye kutuhifadhi. Tunamuomba atuhifadhie watoto wetu na atupe sisi nguvu ya kuwa sababu ya kuhifadhi watoto wetu. Na yoyote jemeni ambao fikra yake nkundhulumu mwana wa mtu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kizuizi asifike kwenye dhulma, na amuongoe aongoke, ikiwa taufiki ya Mungu itapita. La ikiwa si hivyo, Mungu apiche naye kwa sababu yoyote atakayoja. Manake itafika wakati afadhali tuwe hivyo, tufanye maombi hayo, lakini tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweke pazia yake, lisionekane hili la uchafu wa wanaume na uchafu wa wanawake kuthubutu katika ulimwengu. Iwe nkana hikaya inayotolewa, sisemi ndua huiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kama walivyofanya makufara mtume kutoka na Mwenyezi Mungu leo atuhadithia katika Qur'ani, alipotoka waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'akhshaynahum fahum la yubsirun. Mungu awapofoe macho wasiaone maovu hayo, kwa sababu maovu haya yakionekana ni athari. Mtoto kwa kuiga ni hatari, ndugu zangu katika imani. Lakini yote hayo tunamwachia yeye. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na awahifadhi watoto wetu na awahifadhi mujtamai wetu wa Kiislamu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wala taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.